Simama hapa kuleta neno la pole kwa mama mchungaji Dominick Lema, watoto pamoja na familia. Neno la pole pia kwa wachungaji, kwa kuwa aliondoka ni mmoja wetu ambaye amehudumu pamoja na sisi. Tuwe pole kwa washirika wote, kwa wale mliomfahamu mchungaji Dominick Lema. Tunakiri kwamba tumeondokewa na mmoja ya watumishi wa Mungu ambao walifanya huduma yao, na huduma yao hiyo ikawagusa watu wa Mungu. Tunahuzunika, lakini hatufadhaiki, kwa kuwa tunajua kwamba mchungaji Dominick Lema amemaliza mwendo wake salama, akavipiga vita vizuri na akiilinda imani mpaka dakika ya mwisho. Sisi tunachopaswa kufanya ni kumshukuru sana Mungu kwa utumishi wa mchungaji Dominick Lema. Kwa mama na watoto, neno tunalopenda kuwapa hata katika hili ambalo Mungu amependa kutenda kwa kumchukua mtumishi wake, tungewaachia neno hili ambalo Mtume Paulo naye amewaachia Wakristo wote wale wanaomwamini na kumfuata Yesu, baada ya kuzungumza juu ya mauti na kifo katika ule waraka kwa Wakorinto mlango Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 15 ile mistari ya mwisho, anasema maneno haya: lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tazama utumishi wa mchungaji Lema. Hakika badala ya kuomboleza tunamshukuru Mungu. Ametuachia mfano mzuri wa kutembea katika imani, mfano mzuri wa kutumika kwa bidii, kwa furaha, kwa upendo. Na hata wakati mwingine tunasema ametumika bila kujihurumia.